Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kuisikiliza sauti hii. Sauti hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Siku zile aliondokea Yohana akihubiri katika nyika ya Yahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kila kilichopinda kitapata kunyooka, na Bwana akanithibitishia kwamba enenda ili pale ambapo watu hawajui kweli wapate kuijua kweli na hiyo kweli ipate kuwaweka huru. Je, na siku ya leo kichwa cha somo pia kimesimamia kichwa kinachosema ole wake Putin akijisifu asijue fimbo ya ghadhabu ya Mungu imetiwa mkononi mwake ili aadhibu kwa niaba ya Mungu. Hivyo hii ni moja pia ya pale ambapo huijui kweli kwamba Mungu ndo amemwamsha ili aweze kupigana kwa niaba yake. Hivyo moja kwa moja hii ni moja ya uthibitisho wa kile kitabu kinavyosema kwamba na pale palipopinda na pasipo kuambiwa kweli, Bwana akasema enenda ukawaambie hiyo kweli ambayo nimeiweka ndani ya moyo wako na watu wote wapate kuijua. Hivyo kichwa cha somo leo kimebeba kichwa kinachosema ole wake Putin akijisifu asijue fimbo ya ghadhabu ya Mungu imetiwa mikononi mwake ili aadhibu kwa niaba ya Mungu. Mtu anaweza akajiuliza kwamba je, Mungu anaweza akamfanya mtu kuwa fimbo? Leo haswa tunajua kwamba unaweza ukasikia misemo ya Waswahili wakisema kwamba huyu mtu amekuwa fimbo yangu, maneno anayoyatoa yamekuwa kama fimbo kwangu. Hivyo Bwana leo anamwamsha Putin, amekuwa kama sehemu ya fimbo katika bara lote la Ulaya na katika bara la Afrika. Na utaniambia amekuwa fimbo kwa namna gani? Kila ambacho kinaendelea kati ya vita vya Urusi na Ukraine na kila kitu kujikuta kinadhibitiwa na huyu Putin gesi, hiyo ni moja ya kwamba ni fimbo ya kuadhibu wale ambao wako katika hali ya kuwa katika hali ya baridi. Hivyo gesi ilikuwa inawasaidia kuweza kurikava ama kukaa katika hali ambayo inaweza kuwasaidia kupita katika kipindi hicho cha mpito ambacho ni kigumu kwao. Hivyo Bwana leo anathibitisha kwamba Putin amemfanya kuwa kama fimbo. Kwa hiyo watu leo wanapopata hali ya baridi kwa kukosa gesi ambayo ilikuwa inatazamiwa katika nchi ya Urusi na Ukraine ikitazamiwa ngano, watu wanapojikuta wanakosa msaada ama wanapitia adha ya mfumuko wa bei, basi amefanywa kuwa sehemu ya kuiteka Ukraine. Lakini Mungu akisema ni fimbo kwa Ukraine na ni fimbo kwa wategemezi wote wanaoitegemea Ukraine kwa uzalishaji wa ngano na kadhalika, vile vile wanaotegemea petroli na diesel katika nchi ya Urusi na wanaotegemea pia gesi. Hivyo Putin amewekwa kama fimbo ambayo ni kuadhibu wanaomkufuru Mungu. Na utaniuliza kwa namna gani? Tuone uthibitisho wa andiko lililobeba kichwa cha somo linalopatikana katika hichi kitabu cha sheria ya ufalme wa mbinguni kinachosema katika Isaya 10 mstari wa 5 inasema, ole wake Ashuru. Bwana akanifunulia akaniambia huyu Ashuru ndiyo Putin ambaye ni mfalme wa nchi ya Urusi kwa sasa, ambao ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli 38 bila kukosea utaona kwamba inasema, je, we ndio ile nchi ya Gogu na Magogu tuliyokunena zamani kupitia kitabu cha Ezekia kwamba utainuliwa na utakuja kupigana na taifa pia la Israeli. Kwa hapo tunaona nasema ole wake Ashuru. Huku utaona kwenye Ezekieli ni Gogu, lakini huku pia naongelea Ashuru. Biblia imefumbwa. Kwa anasema ole wake Ashuru, fimbo ya hasira yangu, kwamba ole wake. Utapata kuona kwamba kichwa cha somo kinasema ole wake akijisifu asijue kwamba gongo lililo mkononi mwake ni ghadhabu yangu. Mwana Mungu anasema kwamba asijue fimbo.
ya kudhibiti hata ngano isipatikane duniani, asijue kwamba diesel, petroli ambayo imekuwa inawanyanyasa wenye vyombo vya usafiri, asijue kwamba Mungu ndo amemfanya awe fimbo kama ili atimize ghadhabu ya Mungu kwa niaba ya Mungu. Ndo anasema ole wake Ashuru, ambaye ole wake Putin, fimbo ya hasira yangu, ambaye gongo lilo mkononi mwake ni ghadhabu yangu. Gongo lilo mkononi mwake, manake risasi, manake vifaru ambavyo Bwana amevitoa, ambavyo Bwana aliwapa akili wavitengeneze kwa ajili ya siku ya ghadhabu ya watu ambao wanamkosea, ya watu ambao wanamuudhi. Na utaniuliza, je, Mungu anaweza kulipiza kisasi cha adui zake kwa kupitia Putin? Nilitoka kutoa ujumbe kuhusiana na Kongo kwamba Bwana akasema ni wakati wa kisasi. Nikatoa mfano kwamba mtu anapokuwa amekukosea unaweza usimwadhibu we moja kwa moja, ukatafuta kundi ovu ukalilipa, ukasema fulani, nenda ukanilipie kisasi, nenda ukaniumizie fulani, lakini nyuma ya huyo ambaye ametoa adhabu yuko aliyekuwa nyuma yake. Kwa hiyo Bwana yuko nyuma ya Putin, ambayo kwa mfano mwingine ndio hapa anasema ole wake Ashuri, ambao fimbo ya hasira yangu, ambaye gongo lilo mkononi mwake ni ghadhabu yangu. Kwa hiyo Mungu anasema ni fimbo, na tunajua kwamba fimbo huwaga imewekwa kwa ajili ya kuadhibu. Ni nani ambaye sasa hivi dunia haiadhibiwi kulingana na hali ya vita vinavyoendelea Urusi na Ukraine? Ni nani ambaye hali ya adhabu ya mfumuko wa bei? Ni nani ambaye hapati adhabu ya gesi huko Ulaya? Ni nani hapati adhabu ya diesel na petroli duniani hivi sasa kupanda bei? Hivyo Bwana anasema ole wake Ashuri, ambao fimbo ya hasira yangu, ya hasira ya Bwana, ambaye gongo lilo mkononi mwake ni ghadhabu yangu. Hivyo Bwana amesema fimbo iliyo mkononi mwake ya kuhakikisha anaipiga Ukraine, anaipiga dunia kwa ukosefu wa vile vitu wanavyovitazamia baada ya vita vile. Anapaswa ajue kwamba gongo lililo mkononi mwake ni ghadhabu ya Mungu. Na tuzidi kupata uthibitisho zaidi katika maandiko kuwa Mungu amemtuma apigane na ateke na achukue mateka na adhibiti ngano, diesel, petroli, gesi na mbolea. Na hata ukaipata ile mbolea, unaipata katika hali ya bei ya juu. Hiyo nao ni fimbo na ghadhabu na hasira. Hata mtoto anapokuwa amekukosea huo unachukua fimbo kumwadhibu. Sasa Mungu anasema ashuki mwenyewe, maana hakuna aliyewahi kumuona Mungu akaishi. Mungu anaamua sasa, natumia mfalme asiyetazama sura ya mtu aweze kumlipizia ghadhabu, aweze kumlipizia kisasi, au aweze kulipa ghadhabu kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa anasema, tunaona uthibitisho mwingine, amemtuma ili apigane na ateke nyara na kuchukua mateka. Na uthibitisho kwamba amemtuma ateke nyara na kuchukua mateka ni katika hichi kitabu cha Isaya 10 na mstari wa 6. Unasemaje? Nitamtuma. Nani anatumwa huyu? Ambaye ni Putin. Wanasema nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru. Kwa taifa linalomkufuru Mungu. Hamna mtu ambaye hajui maana ya kumkufuru Mungu. Watu wanamkufuru Mungu kwa vitu vingi. Watu wanamtenda Mungu mambo maovu, ndoa za jinsia moja, huko pia ni kukufuru. Watu wanapitisha mambo ya ushoga. Watu wanamkufuru Mungu, wanachora miili yao kumwambia kwamba ulikosea, ulitakiwa utuwekee na alama hizi katika miili yetu. Wanakufuru. Kwa unapoona hata Marekani inapita, Marekani inapita, maanake moja kwa moja vita vya Urusi na Ukraini vimegusa kila taifa, vimegusa kila nchi, na hakuna nchi yoyote duniani ambayo haina kutenda kukufuru. Watu wana mali, watu wana utajiri, hawawezi kukumbuka yatima, hawawezi kukumbuka wajane, hawawezi kukumbuka maskini. Yuko radhi achukue chakula amwagie hata mbwa. Yuko radhi hata fedha zake, anakufa anazikwa na fedha.
Anasema alikuwa mnywa pombe, basi tunamrudishia na vya kwake. Alikuwa na fedha, basi tunamrudishia na vya kwake. Wengine wamepewa uwezo na Mungu wa mali na kipato, basi imekuwa ndio sehemu ya kufanya kufuru duniani. Watu wanafanya anasa katika bahari. Ndio maana utaona ghadhabu ya Mungu inaendelea kulipuka katika mataifa. Upepo mkali, dhoruba, vimbunga ambavyo Bwana nilisoma katika miezi kadhaa iliyopita nikasema utapita upepo mkali, utazua mapaa, utaharibu miundombinu. Ndio anasema nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru. Alafu anasemaje? Nitampa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu. Kumbe Mungu ndo ametoa, amempa adhabu, amempa agizo. Anasema nitampa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu. Kumbe Mungu anasema nimesema Putin piga pale. Wale ni watu ambao ni wakati wa kuwapa ghadhabu. Ni watu wa ghadhabu yangu. Maana yake ni watu ambao wamenikasirisha, ni watu ambao wameniudhi. Anzia pale penye kitovu cha ngano ambao ni msaada, iwe ni kwa Afrika, watajikuta wanapita kwenye njaa kama Somalia, kama Sudani, katika mabara ya Sudani, nchi ya Sudani, mabara ya Afrika, mabara ya Ulaya. Pita pale, hakikisha, anamwambia nitakupa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu, ateke nyara na achukue mateka na kuwakanyaga kama matope ya njiani. Hii ndio kupigwa, anawakanyaga watu kama matope ya njiani. Kwa tunaona namna gani Mungu amesema nimempa maagizo huyu Putin juu ya watu wa ghadhabu yangu. Kwa Mungu anasema duniani sasa hivi watu wote amewaghadhibikia, wale wasioenenda sawasawa na mapenzi yake, mataifa ambayo yanakufuru, mataifa ambayo yanafanya usoga, ulawiti, mataifa ambayo yanaweka starehe kama ndio sehemu ya maisha. Kufuru zinafanyika kwenye makumbi ya starehe, makasino, mauchafu ya kila namna. Ndio maana anasema nimemweka na nimempa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu. Kwa hategemei kupigana na Ukraine tu, nilishaelezea kwenye kipindi kilichopita. Kwa anasema nimempa hateke nyara. Ndio maana tunaona anaendelea kuteka. Nilitoa ujumbe nikasema kwamba Mungu amempa aiteke Ukraine, na hatateka tu sehemu moja. Amepewa aifanye kuwa magofu. Na hapa ni uthibitisho kwamba Bwana amemwambia uifanye kuwa magofu. Utasoma kwenye kitabu hichi cha Yeremia, Yeremia 50, Yeremia 50 na ule mstari ule wa 26 utaona anasema njoo juu yake toka mpaka ulio mbali, zifungueni ghala zake, mfanyeni kuwa magofu, muharibuni kabisa, msimsazie chochote. Tunaona namna gani Ukraine inavyofanywa magofu. Tunaona namna gani Ulaya inavolia kwa kukabiliana na baridi kali ambayo angalau kilichokuwa kinaweza kikawapa kusurvive ile hali, kuweza kukabiliana na ile hali, angalau gesi ikiwepo inawatoa katika hali hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja nimetoa kichwa kinasema ole wake Putin akijisifu asijue fimbo ya ghadhabu ya Mungu imetiwa mkononi mwake ili aadhibu kwa niaba ya Mungu dunia. Hapa tunaona pia akisemaje baada sasa ya kutambua, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, baada ya kutambua wewe unayenisikiliza, baada ya kutambua kuwa Mungu ndiye aliyemtuma kuharibu, kuteka na kuadhibu na kuwakanyaga watu kama matope ya njiani, hebu tuone kwamba moyoni mwake anawaza nini huyu Putin, baada ya wewe kutambua kwamba Bwana ndo amempa kuteka na kuadhibu na kukanyaga watu kama matopeni. Hebu tuone kwamba huyu Putin anaweza asitambue kwamba Mungu ndiye anayemtumia. Tuone sasa ayawazayo Putin moyoni mwake katika uthibitisho wa kitabu hichi cha sheria ya ufalme cha Isaya 10:7 mpaka mstari wa 11. Hebu wewe uliyepata ujuzi huu au uliyepata agizo hili, ama kwa namna nyingine uliyepata siri hii au uliyepata taarifa hii kwamba Mungu ndo anamtumia, lakini yeye moyoni mwake anawaza kwamba ni nini? Yeye moyoni mwake anawaza ni nini?
Ndio maana kichwa kinasema asijisifu. Kumbe moja kwa moja moyoni mwake kuna majisifu, moyoni mwake kuna vitu anaviwaza kwamba ni kwa nguvu zake. Tuone uthibitisho huu katika Isaya 17 mstari wa 11. Anasemaje? Lakini hivyo sivyo akusudiavyo mwenyewe. Kwa hiyo Bwana anasema mimi nimempa agizo kwa ajili ya teke na kuchukua mateka. Maanake anachukua na vitu, anachukua mateka na kuwakanyaga na kuwafanya watu kuwa kama matope ya njiani. Lakini mstari wa 7 unasemaje? Moyoni mwake. Sasa Bwana anawaza, anayaona ya moyoni mwake, na wewe nakushirikisha yale ambayo Mungu anayaona ayawazayo Putin ndani ya moyo wake, akisema lakini hivyo sivyo akusudiavyo mwenyewe, wala sivyo moyo wake uwazavyo. Maana katika moyo wake akusudia kuharibu na kukatilia mbali mataifa, sio taifa, mataifa, wala si mataifa machache. Maana asema, tuone hapa asema, maana asema, je, wakuu wangu si wote wafalme? Kwa moja kwa moja anaona kana wale watu ambao anawaongoza ni sawa na namna ambavyo ni wafalme ambao wana nafasi kubwa katika kuweza kuchukua nafasi kuungana na yeye ili kuweza kuiharibu mataifa mengi. Alafu anasemaje tena moyoni mwake? Je, Kalno si kama Karkemishi? Hamathi si kama Arpadi? Samaria si kama Dameski? Alafu anasemaje? Kama vile mkono wangu ulivyofikiria falme za sanamu. Maanake anasema kama ulivyofikiria Ukraine ambazo sanamu zao za kuchongwa zilikuwa bora kuliko sanamu za Yerusalemu na za Samaria. Je, anasema mstari wa 11, je, sitautenda Yerusalemu? Maanake hatatenda mataifa mengine na sanamu zake vile vile nilivyoutenda Samaria na sanamu zake. Maanake alivyoitenda Ukraine pamoja na nyumba zake, pamoja na vifaru vyake, pamoja na kila kitu chake anachokitazamia huyu Ukraine. Anasema je, na mataifa mengine siwezi kuyatenda kama nilivyotenda nchi hizi? Hebu tuendelee kuona hapa katika uhitimisho la somo hili. Ninaingia hitimisho kwamba moyoni mwake ndo anachokiwaza. Sasa tuone hitimisho baada ya Mungu kuona moyoni mwake anawaza kupigana na mataifa mengi na sio machache. Na anavyokuwa anasema, je, Kalno si kama Karkemishi? Maana asema, je, wakuu wangu si wote wafalme? Kwa wale anaowaona kama ni wakuu, ye hachukulii tu kama ni wakuu, anaona kama pia ni wafalme. Wanaweza pia wakasapotiana na yeye, wakaungana na yeye ili waweze kuharibu mataifa mengi. Tunahitimisha kwa kuona Bwana atakapotimiza hasira yake. Kwa hiyo tunahitimisha kwa kuona Bwana atakapotimiza hasira yake kwa kupitia fimbo ambayo ni gongo lake aliloliweka katika mkono wa Putin pamoja na wanajeshi wake, ndipo atakapomwadhibu Putin, kwa kuwa Mungu ameona moyoni mwake aliwaza ni kwa uwezo wake na ni kwa akili yake ameweza kufanya vita ama ameweza kuiteka Ukraine na kuweza kuadhibu dunia kwa kujikuta wanakabiliana na mfumuko wa bei. Kwa uthibitisho wa kitabu hichi cha Isaya 10 mstari wa 15 nikihitimisha, ikisemaje? Ikisemaje? Je, shoka lijisifu juu yake alitumiaye? Maanake wewe unayetumia shoka, shoka haliwezi kujisifu, bali ina maana akijisifu asijue kwamba yuko anayemtumia, Mungu ndo anamtumia. Maanake ndo hapa anasemaje? Je, shoka lijisifu juu yake atumiaye? Kwamba shoka kazi yake ni kutumika, halitakiwi kujisifu kwa yule anayelitumia. Kwa Putin hatakiwi kujisifu, kwa maana Mungu ndo anayemtumia. Kwa mfano wa shoka haliwezi kujisifu juu yake atumiaye. Alafu anasemaje? Je, msumeno ujitukuze juu yake auvutae? Aha. Ina maana yule anayevuta msumeno, sasa msumeno ujisifu uone kama wewe ndo unatumia, unafanya kazi, usijue kwamba yule aliyeushikilia yeye ndo ameupa uwezo wa kufanya, yeye ndo amempa uwezo wa kuranda.
Yeye ndo ameweza kumpa uwezo wa kufanya vita. Anasema je, msumeno. Kwa hiyo je, Putin naye ajisifu au ajitukuze, kujiona kwamba mimi ndo mwenyewe. Kuna kujisifu. Na hapa kwenye mstari unaofuata, je, na msumeno ujitukuze, kwamba je ajitukuze, ajione kwamba yeye ndo mwenyewe duniani, kwamba yeye ndo ana vifaa, yeye ndo ana vifaru, yeye ndo ana uwezo, lakini asijue kwamba yuko amtumiaye ambaye ni Mungu. Alafu anasemaje? Ingekuwa kana kwamba bakora ingewatikisa waiinuao, au fimbo ingemuinua yeye, ingemuinua yeye ambaye sio mti. Kwa hiyo tunaona anasema je, na bakora iwa, anasema na ingekuwa kana kwamba bakora ingewatikisa wanaoiinua. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tunapata nini tukiwa tunahitimisha? Kwamba Mungu alipomchukua asijiinue, kama vile mtu aichukuae bakora, bakora haimtikisi. Kwa hiyo sio yeye anayetikisa dunia, ni Mungu amemchukua kama bakora ama fimbo kuitikisa dunia. Kwa hiyo Mungu ndo anatikisa na wala sio Putin anaitikisa dunia. Hivyo asijisifu katika hayo, kwa maana Bwana peke yake ndiye aliamua amtumie ili kutekeleza hayo. Kwa hiyo akijisifu iko adhabu kwa ajisifuye, asijue kwamba Mungu ndo anayemtumia. Amen.